Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha ya kijana wa Tunisia kusakwa kwa madai ya kuhusika na shambulio la Berlin, mamlaka zasema huenda siye aliyefanya shambulio hilo. Zaidi ya watu 30 wafariki dunia kutokana na milipuko iliyotokea kwenye soko la fashfashi nchini Mexico. Kwa mara ya kwanza katika miaka 20, kanisa la Anglikana hapo Uingereza limetangaza kumtawaza askofu wa kwanza mweusi. Katika michezo hii leo, Japan yatangaza bajeti mpya ya mashindano ya Olimpiki mwaka 2020 mjini Tokyo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Maafisa wa Kijerumani wamesema kijana wa Kitunisia anayesakwa kwa kuhusika na shambulio Berlin tayari alikuwa anashukiwa kwa kupanga kufanya uhalifu mkubwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani alisisitiza kuwa mshukiwa huyu pia huenda siye aliyefanya shambulio katika soko maarufu la maandalizi ya Krismasi. Mtu anayefanya kazi na mshukiwa katika jimbo la North Rhine-Westphalia amesema kijana huyo alikuwa na mawasiliano na mtandao wa Kiislamu baada ya kuwasili Ujerumani mwaka uliopita na alipaswa kuondolewa nchini baada ya ombi lake la kupewa hifadhi kukataliwa. Beryl Munoko ana maelezo zaidi.
Huku kukiwa na vurumai na fujo baada ya shambulizi la siku ya Jumatatu, dereva wa lori akapata nafasi ya kutoweka bila mtu kumwona. Na mwanamume aliyekamatwa, mhamiaji kutoka Pakistan mwenye umri wa miaka 23, sasa ameachiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Sasa imebainika kuna mshukiwa mpya ambaye anasemekana kuwa raia wa Tunisia aliyekuwa akitafuta hifadhi na ambaye hajulikani aliko kwa sasa. Magazeti nchini Ujerumani yamechapisha picha ya kijana wa miaka 20 anayejulikana kama Anis A ambaye ametumia vitambulisho tofauti. Inasemekana anafahamika na polisi wa Ujerumani na anasakwa kwa mashtaka ya kumshambulia mtu. Lori lililo na tani 25 ya chuma cha pua lilikuwa limesafiri kutoka Poland hadi kiwanda hiki kilicho Berlin. Dereva alikuwa raia wa Poland Lucas Urban mwenye umri wa miaka 37 na alipatikana amekufa ndani ya lori hilo. Binamu yake ambaye anamiliki kampuni hiyo ya lori alisema walipoteza mawasiliano na marehemu Urban takriban saa 10 alasiri na aliitwa jana kuutambua mwili.
Na pewno było widać, że walczył, tak? Twarz była cała opuchnięta, zakrwawiona. Po tych ranach dowiedziałem się od policji, że oprócz tego, że był dźgany, No niestety kierowca nie żyje, został zadźgany, zastrzelony.
Alikuwa na majeraha ya kudungwa kisu katika picha niliyoonyeshwa.
Jego ciało znajdowało się w samochodzie, w środku w kabinie, na miejscu pasażera.
Ilidhihirika wazi kuwa alikuwa amepigana. Uso wake ulikuwa umevimba na una damu. Nilielezewa kuhusu majeraha ya risasi na polisi ambao wamesema kando na kudungwa kisu, alipigwa risasi pia.
Ostatni kontakt z kierowcą był o godzinie 15, tak nabierze żona nie mogła rozmawiać, ponieważ była w pracy.
Mapambano ambayo yanaonekana kutokea ndani ya lori hilo yameacha ushahidi muhimu. Makaratasi ya kutafuta hifadhi nchini Ujerumani yalipatikana chini ya kiti cha dereva. Alama za damu zilizopatikana ndani ya lori zinashukiwa kuwa ya mshukiwa na kusababisha polisi kukagua hospitali zote mjini Berlin. Bila shaka kosa dogo lililotokea mwanzo wa uchunguzi huu linaongeza shinikizo kwa kansela Angela Merkel. Huenda akajipata taabani zaidi, kwani mshukiwa anayesakwa kutoka Tunisia anaonekana aliingia nchini mapema mwaka huu wakati kansela Merkel aliwaruhusu maelfu ya wakimbizi kuingia Ujerumani. Wasiwasi unaodhihirika miongoni mwa raia wa Berlin ni sawia na kote Ulaya. Tumekuwa katika hali kama hii hapo awali. Uwepesi wa shambulio hili, mienendo ya awali ya mshukiwa, ushahidi uliopuuzwa na bila shaka ugumu katika kujaribu kuuzuia. Beryl Munoko, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Joseph Kabila anaendelea kupokea shinikizo la kimataifa baada ya kukataa kutoka madarakani hatamu yake ilipotimia. Serikali ya Ufaransa imesema itaiomba Jumuiya ya Madola kuweka vikwazo dhidi ya rais iwapo hali hii itaendelea. Ujerumani imeahirisha mazungumzo kuhusu kutolewa kwa msaada wa maendeleo nchini Kongo kwa muda usiojulikana. Hali inaripotiwa kuwa tulivu kufuatia maandamano na vurugu yaliyotokea siku ya Jumanne na kusababisha vifo vya watu 20 kulingana na taarifa ya Umoja wa Mataifa. Shirika la Chakula na Kilimo cha Umoja Mataifa FAO limetoa tahadhari ya kuweko kwa baa la njaa katika eneo la mashariki mwa Afrika kwa sababu ya ukame. Watu milioni 12 tayari wanapokea msaada wa chakula, lakini hali imedorora zaidi kutokana na idadi ya wakimbizi katika eneo hilo. Jamii ya wafugaji wa kuhamahama wataathirika zaidi na ukosefu wa maji na kupanda kwa bei ya nafaka. Nchi ya Mongolia imesema haitamruhusu Dalai Lama kuzuru katika siku za usoni hata kwa sababu za kidini. Waziri wa mambo ya nje huko Mongolia alitoa kauli hii katika mahojiano na gazeti la Kimongolia. Nchi ya China ilipinga vikali ziara ya kiongozi huyu wa kidini wa Tibet hadi eneo la Ulan Bator mwezi wa Novemba, wakati Dalai Lama alikutana na wafuasi wa Buddha. Kufuatia ziara hii, China inaripotiwa kuweka vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Mongolia kuashiria ilivyokerwa. Watu 31 wamefariki dunia katika mlipuko wa fataki nchini Mexico. Wengine wengi wamejeruhiwa katika mlipuko huo uliotokea katika soko la mafashfashi lililoko eneo la Tultepec viungani mwa mji wa Mexico. Soko lenyewe lina maduka takriban 300 na lilikuwa limejaa wateja ambao wanajiandaa kwa sherehe za Krismasi. Mlipuko huo ulisababisha moto mkubwa na kuteketeza maduka yote. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Ndio wakati soko la fataki la San Pablito nchini Mexico lililipuka. Sauti za fataki zilizokuwa zinalipuka zikisikika kilomita nyingi kutoka eneo hilo. Na wakati moshi ulitulia, kiwango cha uharibifu kikadhihirika wazi. Ni wazi kuwa moto katika soko hili bila shaka ungesababisha hasara kubwa, haswa wakati huu wa Krismasi ambapo wateja walikuwa wamejaa. Wakazi karibu na soko hili wakijaribu kufanya lolote kuwasaidia maafisa wa huduma ya dharura.
Tulikuwa katika eneo hilo palipotokea mlipuko, katika duka moja mwisho wa barabara. Kisha kukawa na msururu wa milipuko. Watu wengi wakaanza kuanguka, walianza kukimbia, huku mawe na matofali yakianguka na kusambaa barabarani.
Milipuko ilitoa sauti kubwa sana, kisha tukaona moshi. Tulidhani ni kituo cha mafuta, lakini tukaona fataki angani.
Kwa sasa maafisa wanasema kuwa bado wanachunguza chanzo cha mkasa huu, japo sio wa kwanza katika soko la San Pablito. Mwaka 2005, kabla ya siku ya kuadhimisha uhuru wa Mexico, soko lilishika moto na kuwajeruhi watu zaidi ya 120. Baada ya tukio hilo, serikali iliapa kuweka sheria kali katika sekta ya fataki, lakini wa Mexico wamejawa na hasira kwamba sheria hizo hazijatekelezwa na kusababisha vifo vya wengi katika ajali ambayo ingeweza kuzuiwa. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Maafisa wa polisi barani Ulaya wanafanya msako kumtafuta mtu mwenye umri wa miaka 24 na kutoka Tunisia ambaye huenda alifanya mashambulio ya Berlin kwa kutumia lori. Maafisa nchini Ujerumani wanaelezea kwamba Anis Amri huenda akawa na silaha na ni mtu hatari. Milipuko kadhaa imetokea katika soko kubwa zaidi la fataki nchini Mexico na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 29. Wengine walijeruhiwa na baadhi yao kupata majeraha mabaya mno ya kuungua. Soko hilo katika mji wa Tultepec katika vitongoji vya Mexico City lilikuwa limejaa watu wakinunua fataki wakati huu wa msimu wa sherehe.
Nchini hapa Uingereza, kanisa la Anglikana kwa mara ya kwanza katika miaka 20 imetangaza kumtawaza askofu wa kwanza mweusi. Mchungaji Prebendari Karowei Dorgu atakuwa askofu wa eneo la Woolwich mjini London mwezi Machi. BBC imekuwa ikifuatilia kwa nini kuna wachungaji wachache kutoka kwenye kundi dogo la makabila ya wahamiaji wanaofikia ngazi ya watumishi waandamizi kwa kanisa la England. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Praise the Lord.
Mchungaji Tunde Roberts amekuwa akiongoza kusanyiko linalokuwa na lililoanuai kwa miaka 17 sasa, na haelewi kwa nini wanakuwa wengi mimbarini na sio kwenye nafasi za uandamizi katika uongozi wa kanisa.
Kitu gani kilicho kwenye uaskofu ambacho hatuwezi kufanya? Nini kilicho tofauti?
Kuteuliwa kwa Karowei Dorgu jana kwa askofu wa Woolwich kunaleta tofauti ndogo sana katika kuimarisha idadi yao. Kati ya dayosisi 41 kuna askofu mweusi mmoja tu, Askofu John Sentamu, askofu mkuu wa York, na ni mmoja kati ya viongozi waandamizi wa Hindi weusi watano wanaotoka kundi la wachache kwa kanisa zima la England.
I do not believe that the church respects and embraces its minority ethnic membership.
Siamini kama kanisa linaheshimu na kuenzi waumini wanaotoka makundi ya wachache.
Rose Hudson Wilkin amekuwa mchungaji wa bunge la House of Commons kwa miaka 6.
I am absolutely excited for my brother Karowei.
Nimefurahi sana kwa kaka yangu Karowei, ni mtu mzuri sana na kwa kweli amejitolea kweli kumtumikia Mungu.
He's a wonderful human being and a really devoted man of God.
Haithibitishi kanisa la England linawapa fursa watumishi weusi.
Well, no.
Hiyo hapana.
Unapoeleza kuwa kanisa haliheshimu watu wa rangi nyingine, kuonekana au kutoonekana, unasema kuna dalili za ubaguzi wa kitaasisi.
It's a heavy burden. It is really a heavy burden to say that, because that is the church that I belong to.
Ni mzigo mzito. Kwa kweli si rahisi kusema hivyo kwa sababu ninatoka katika kanisa hilo na ni kanisa ninalolipenda.
That is the church that I love.
Kwa ongezeko la makanisa yaliyojaa makundi mengi anuai na asili mbalimbali, inamaanisha kuwa si rahisi wakaendelea kuvumilia iwapo watalazimika kusubiri miaka mingine 20 ya kumpata askofu mwingine mweusi. Zawadi Machibya, BBC.
Na hapa studio basi ninaye mchungaji Jairo kutoka kanisa la Anglikana hapa Uingereza kutupatia ufafanuzi zaidi wa taarifa hii. Mchungaji Jairo, kwa nini imechukua muda mrefu sana mpaka sasa hivi ndo anapatikana mchungaji mweusi katika kanisa hilo la Anglikana?
Kwa kweli, kwa ujumla ni kwamba katika kanisa hili la Kianglikana hapa Uingereza, mfumo mzima ndio unaleta tatizo kubwa. Kwanza kabisa ukiangalia jinsi wanavyo waandaa wachungaji katika mfumo wao unachukua muda mrefu, kwa sababu watu wengi wanaokuja hapa inabidi kwanza wajue taratibu za namna ya kanisa linavyoendeshwa hapa nchini kabla hawajakubalika katika jamii yenyewe.
Kwa hiyo mfumo wenyewe, kwa hiyo unataka kuniambia wengi wa Waafrika wanakuwa labda hawamo katika huo mfumo, sio?
Awamu katika mfumo.
Au hawahimili, hawaelewi hata wakifahamishwa.
Kuna kutokuhimili na vile kutokuelewa, lakini kwa mfumo mzima unampa nafasi kubwa mtu mweupe. Kwa hiyo mtu mweusi anapokuja anajikuta kwamba akaribishwi, anakwenda kanisani anakuta ni weupe watupu, alafu vile vile ule mfumo wa kuabudu vile vile. Watu weusi mara nyingi wanapenda msisimko, kuimba, kucheza na kurukaruka, lakini system inakuwa kati kidogo imetulia, imepoa. Kwa watu wengi hawavutwi, badala yake wanakwenda kuanzisha mifumo yao wenyewe ambayo inakuwa ni makanisa ya watu weusi peke yao.
Ni sahihi kusema kwamba labda kuna ubaguzi katika mfumo wa kuchagua?
Nadhani ubaguzi hupo, lakini ubaguzi ambao mara nyingi watu wanaobagua hawajui kwamba wanabagua, kwa sababu wanafanya kulingana na kawaida iliyopo pale nchini, hasa wanapokuwa wanafanya mambo yao hapa hapa bila kujua kwamba actually wanabagua watu. Na wao inabidi sisi wenyewe ambao tayari tumeshaweka mguu kwenye system tuweze kuwaamsha na kuwaambia, jamani, mnatubagua. Inabidi mtende mambo katika system nyingine kutambua uwepo wetu katika mazingira haya.
Wachungaji weusi mpo wengi, lakini manake upigaji kura unafanyika vipi?
Wachungaji tuko wachache, na tatizo kubwa la wachungaji ambao ni masinia wamekuwa katika miji mikubwa hasa kama London. Utakuta wachungaji wengi wako London, na hiyo haiwapi nafasi kubwa ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kujiendeleza. Lakini kama wangekuwa wametapakaa nchi nzima na kuingia katika maeneo mbalimbali ya uongozi ndani ya kanisa, wangeweza kuchaguliwa. Lakini mkirundikana sehemu moja, unakuwa ni mchungaji wa watu wenu badala ya kuwa mchungaji wa Waingereza wote kwa ujumla.
Kwa kifupi tu, unadhani hali itabadilika siku za usoni?
Itachukua muda mrefu, itabidi tusukume mara kwa mara na kuwakumbusha na kuwaamsha. Hasa sisi ambao tayari tuko ndani ya kanisa tutumie vyombo vya habari kusema tupo, na inabidi watu tambue kwamba tupo, na kazi hii ifanyike kwa wazi zaidi. Hasa alipochaguliwa askofu huyu jana, vyombo vya habari inabidi vitangaze, tujue wazi kabisa kwamba sasa hivi tunaye askofu wa pili mweusi hapa Uingereza.
Shukran sana, shukran sana. Ni mchungaji huyo Jairo kutoka kanisa la Anglikana hapa Uingereza. Ni ule wakati wa kugundua tatizo na kuibuka na suluhu. Hilo ndilo hasa jambo alilofanya Michael Sebatu. Ni raia wa Eritrea aliyekuja hapa Uingereza kama mkimbizi miaka 26 iliyopita na ameibuka na ubunifu ambao huenda ukafungua milango ya kheri zaidi. Ni mambo ya kukata tobo kwenye ukuta. Michael anaelezea.
My name is Michael Sebatu. I came to England in 1990 as a refugee, and I am the inventor of the Quadsaw.
Jina langu ni Michael Sebatu. Nilikuja nchini Uingereza mwaka wa 1990 na mimi ndiye mvumbuzi wa Quadsaw.
I was born and raised up in Eritrea. When I left Eritrea for Ethiopia, it was an opportunity to join my brother and to be trained as an engineer.
Nilizaliwa na kulewa nchini Eritrea. Nilipogura Eritrea kwenda Ethiopia, ilikuwa fursa yangu kuungana na ndugu yangu na kuanza mafunzo ya uhandisi.
But while I was living in Ethiopia, I was asked by the Ethiopian government to join the army to fight against Eritrea.
Lakini nilipokuwa huko, serikali ya Ethiopia iliniagiza nijiunge jeshini kupigana na Eritrea. Niliamua kuondoka Ethiopia na nikakimbilia Uingereza.
And I decided to leave Ethiopia, and I came to England as a refugee. When I came, I came with a dream, and that is to study and to better myself.
Nilipokuja, nilikuwa na ndoto, nayo ni kusoma na kujiendeleza. Na nilitaka siku zote kuwa mhandisi.
And I always wanted to be an engineer.
Hakuna ambacho kingenizuia.
So nothing was going to stop me, really. When I was doing kitchen fitting, I saw an electrician trying to cut a square hole so that he could put the plug box.
Wakati mmoja tulikuwa tunatengeneza sehemu ya jiko. Nikamwona fundi stima akikata mraba ukutani ili aweke kisanduku cha stima, yani socket. Nikamuuliza, mbona usitumie square cutter?
And I say to him, why don't you use a square cutter?
Akaniuliza, square cutter ndio nini?
And he said, what square cutter?
Ni mashine inayokata miraba miraba, nikamwambia.
You know, the machine that cuts square.
Akaniambia, niletee moja na nitakulipa mara mbili ya bei yake.
And he said, get me one and I'll pay you double.
Ndipo nilianza utafiti na kuchora mifano.
Then I started sketching. All in all, it took about 7 years.
Kwa jumla ilinichukua miaka 7.
7 years from the day I start sketching.
Miaka 7 tangu nianze kuchora mfano.
If I could turn the clock back and meet my 11 years old self, I think I'll tell him to never leave home.
Ningeweza kurudisha wakati nyuma nikutane na nafsi yangu nikiwa na miaka 11, ningejishauri nisihame nyumbani.
Because it looks glamorous now because I've invented this and I'm here in the UK, but the journey I have come and the challenge and the pain and the stress I've been through
Kwa sababu kwa sasa inaonekana fahari kubwa kwa kuwa nimevumbua kifaa hiki na ninaishi Uingereza. Lakini safari niliyopitia, masaibu, dhiki na machungu niliyopitia, siwezi mshauri yeyote apitie.
is not I could advise someone to follow through.
Baadaye katika michezo. Je, mchezo huu nadhani umedumu kwa miaka mingapi? Jibu utalipata baadaye. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Tokyo, waandalizi wa mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020 wamepunguza bajeti ya michezo hiyo na kiwango hicho kufikia dola bilioni 12. Hata hivyo, kiwango hicho ni maradufu ya kiwango ambacho nchi hiyo ilipendekeza wakati wa kushindania nafasi ya kuandaa mashindano hayo. Hivyo makadirio ya kiwango cha awali hayakuzingatia mahitaji ya usalama na usafiri katika michezo hiyo. Kamati ya Kimataifa ya Michezo Olimpiki IOC ilikuwa inapinga kiwango cha juu sana cha fedha ambacho kilikuwa kimepangwa hapo awali. Atakayeibuka mshindi katika fainali ya mchezo wa tenis katika mashindano ya Australian Open mwaka ujao ya mchezaji mmoja kwa mmoja, yani singles, atapokea pauni milioni 2.1 milioni. Hayo ni kufuatia waandalizi wa mashindano hayo kuamua kuzidisha kitita ambacho mwaka huu kimeongezeka kwa asilimia 14. Watakaoshindwa katika raundi ya kwanza wataondoka na karibu pauni 30,000. Hata hivyo, wachezaji tenis wakitazamia fedha zaidi, mchezaji wa Jamhuri ya Czech Petra Kvitova hataweza kushiriki katika mashindano hayo ya Australia kufuatia upasuaji aliofanyiwa mkononi. Alishambuliwa kwa kisu na anaendelea kupata nafuu hospitalini.
Katika soka, timu mbili ambazo ziko kileleni katika ligi kuu ya Ujerumani ya Bundesliga zinapambana leo usiku. Bayern Munich itacheza dhidi ya RB Leipzig. Kocha wa Bayern Munich anasema muhimu katika mechi hiyo ni wao kuudhibiti mchezo, kwani hilo ndilo litawawezesha kuzingatia mbinu zao za uchezaji.
The risk is against this kind of team that
Hatari iliyopo dhidi ya timu kama Leipzig ni kwamba ni wepesi, wana kasi. Hatari ni kupoteza hali ya kuwa na nguvu sawa. Ukipoteza hili, huwezi kudhibiti mchezo.
you can have problem. We have balance, we can
Na ukiwa thabiti na kuusimamia mchezo vizuri na kwa mbinu zetu na kumiliki mpira, tutaepuka makosa.
in counter-attack.
Na mchezo wa mpira wa vikapu leo unaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Basketball leo inatimia miaka 125. Mchezo ulianzishwa na mwalimu wa michezo kutoka Canada James Naismith katika ukumbi mmoja wa michezo huko Springfield, Massachusetts, Marekani mwaka 1891. Kulingana na chama cha mchezo huo nchini Marekani NBA, mchezo huu unashikilia nafasi ya pili kwa wingi ya wale wanaotizama mchezo. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Nikisema milima, bila shaka picha inayokujia ni milima ambayo huonekana moja kwa moja katika maeneo ya nyanda za juu. Lakini unajua kuwa katika bahari kuna milima, na sio milima midogo, bali ni milima sawa na ile inaonekana ardhini. Wanasayansi wa Uingereza waliamua kufanya utafiti katika bahari na kugundua milima hiyo pamoja na viumbe vinavyoishi juu ya milima hiyo. Mariam Omar anatuarifu zaidi.
Kuzamia mamia ya mita chini ya mawimbi. Nyambizi inaelekea katika milima ya Uingereza iliyo chini ya bahari. Safari hii inadhihirisha jinsi maisha yanavyoendelea chini ya maji. Matumbawe yapo mengi sana juu ya mlima huu uliosheheni viumbe vya kila aina katika maji. Viumbe hivi vinaishi katika milima mirefu zaidi Uingereza. Mlima mkubwa zaidi una urefu wa mita 1700, lakini milima yote hii iko ndani ya maji. Ikiwa katika pwani ya magharibi ya Uskochi, ilitembelewa katika kipindi cha wiki 6. Wakiwa katika meli, wanasayansi walitumia roboti kuona picha nyingi zaidi.
It's so exciting.
Inafurahisha sana kufanya utafiti aina hii. Unaona sakafu ya bahari ghafla na hujui utakutana na nini. Hii ndiyo mara ya kwanza eneo hili kuonekana, kuona wanyama wanaoishi hapa, wanavyoishi, wanachokula, nani wanaishi nao, na hicho kinaridhisha sana. Tumeona vitu vingi sana hapa.
These animals here are basket stars.
Sasa hivi meli hiyo ya watafiti imerejea Uingereza.
Lots of people think.
Watu wengi wanadhani kuwa Bahari Kuu ni jangwa la tope, lakini milima hii inadhihirisha mambo tofauti kabisa. Viumbe wengi wanaishi hapa.
Sasa ndiyo kazi imeanza. Wanasayansi wanahitaji kufanya kazi kuangalia ni nini hasa wamegundua. Kuelewa ni nini hasa kinaishi katika milima ya baharini Uingereza ni muhimu sana, kwani itatoa nafasi ya ulinzi kwa viumbe hao katika siku za usoni. Mariam Omar, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook utakuta taarifa zetu mbalimbali, na wewe pia unaweza kuchangia, na katika ukurasa wetu wa Twitter unaweza pia kutizama. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.